Wa Bwana twakualika utawale. Wa Bwana twakualika utawale. Karibu, fanya mapenzi ya Bwana. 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 Father, in the name of Jesus, we want to welcome your Holy Spirit on this special hour. As we are going to hear your name, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Amen. Makofi mazuri yako mahali huko, chukua Bible yako mahali huko, tukaweze kusikia the word of God. Haleluya. Kwa wale ambao wanatuangalia kupitia mtandao YouTube, tunawakaribisha katika jina la Yesu kwa ibada ya siku ya leo, tarehe ya siku ya leo. May God bless you. Ukaweze kubarikiwa pamoja na sisi ukiwa mbali, ukiwa unatuona ukiwa sehemu ya mbali, Mombasa na Kisumu, kila mahali ambapo huko tunakukaribisha pale kwa YouTube. Mungu aweze kubariki tunapoenda kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Bwana sana. Wale watu wa Ndenderu, hii wiki nitakuwa huko, tutatembea. Nataka leo uinue imani yako. Kuna kiwango cha kuinua imani, ndio kiwango ambayo tunakupatia kitu ambacho unataka. Hakuna kitu ambayo haiwezekani kwa maisha ya mwanadamu bila mwanadamu kuwa na imani ya kumwamini Mungu. Basi hata salvation ambayo tuko nayo, hauwezi ukapata wokovu bila kuwa na imani. Basi imani inatakikana kila mahali, imani inafanyika kila mahali, imani inafaa kufanyika, kupatikana kila mahali katika maisha yako. Sasa imani hii ambayo nataka kuongea juu yake, nataka leo uinue imani yako. Kuna wale watu ambao watainua imani zao, wataanza kupata vitu katika maisha yao. Wale watu watainua imani katika maisha yao, wataanza kubarikiwa kwa kila jambo ambalo wametafuta katika maisha yao. Nataka leo ukainua imani yao kiwango kikubwa sana, ili Mungu akaangalie imani yako na kaweze kuanza kukubariki in the mighty name of Jesus. Somebody say amen. Sasa Yesu akiwa na wanafunzi wake, kuna mama mmoja alikuja kwa Yesu. Mama huyu alikuja kwa Yesu akaletea Yesu mtoto wake ambaye alikuwa anapakawa na mapepo. Mama huyu alipofika kwa Yesu alinama, alipiga makoti, akawa na kunyenyekea zaidi, akiomba ya kwamba Yesu akaweze kuhurumia mtoto wake. Katika kitabu cha Matthew, katika kitabu cha Mathayo chapter 15 number 21. 15 number 21. Bible inasema hivi ya kwamba kuanzia mstari wa 21 tunaangalia vile Bible inasema mahali pale. Nataka ufungue pale pamoja na mimi. Just open the book katika Matthew chapter number 15 verse 21. Amen. Kwa ya kuinua imani, kiwango yako ya kupata vitu, kiwango yako ya kuinua imani, kiwango yako ya kubarikiwa, kiwango yako ya kuinua imani, kiwango yako ya kupona, kiwango yako ya kuinua imani, kiwango yako ya kupata utajiri. Inategemea ni vile umeinua imani yako na vile unamwamini Mungu wako, ndio vitu zinaingia katika maisha yako. Ili ukae katika maisha ya kumpenda Mungu na wokovu, inafaa uinue imani yako. Kuna mtu anauliza hapa, pasta, mtu anaweza kuinua imani yako na imani yake namna gani? Leo nitakuonyesha jinsi ya kuinua imani, na unapoinua imani yako vitu zitaanza kuingia katika maisha yako.
Imeandikwa, Yesu aliondoka mahali hapo akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia, akapaza sauti, "Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma.
Yes.
Binti yangu anasumbuliwa na pepo. Lakini Yesu hakumjibu neno. Basi wanafunzi wake wakamwendea, wakamwambia, "Mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele." Yesu akajibu, "Sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo." Hapo huyo mama akaja akamsujudia akasema, "Bwana, nisaidie." Yesu akamjibu, "Si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa." Huyo mama akajibu, "Ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka meza ya bwana wao." Hapo Yesu akamjibu, "Mama, imani yako ni kubwa, basi ufanyiwe kama unavyotaka." Yule binti yake akapona wakati huo huo.
Sema amen.
Amen.
Sikiza vizuri sana hapa. Nisikize vizuri sana maanake hatuwezi kuja hapa kanisani tukae atutoke bure kabla hujabarikiwa. Huwezi kuja tu hapa urukeruke urukeruke utoke jasho alafu uende na hiyo magonjwa umekuja nayo, itakuwa tumefanya kazi bure. Amen. Huwezi kuja hapa uimbe ama uingie kanisani na utoke na uende na shida zikufuate, tutakuwa tumefanya kazi ya bure. Kwa kiwango ya imani yako. Kuna ile kitu ambayo imesoma pale kwa maandiko, wanafunzi wameambia Yesu, tuambie huyu mama aende, maana anatufuatafuata. Amen. Maana anafanya nini? Anatufuatafuata. Sikiza point yangu hapa. Kiwango ya huyu mama, maana Yesu hapa ndio nimeona Yesu anakataa, anakuwa mgumu kuombea mtu ama kuponya mtu. Amen. Ndio wakati mwingine unapata kwamba kuna mtu ama kuna mchungaji anasema wewe enda enda enda. Mbona utasema mbona mchungaji atakuombea huyu mtu? Hapana. Yesu akasema kwamba sikukuja kwa hawa mataifa mengine bali kwa Waisraeli. Hao wapone kwanza. Wale ambao wameniamini kwanza wapone kwanza. Bwana sana. Sasa mama huyu alijua kwamba akienda kwa Yesu atapata mtoto wake, atapata uponyaji. Sikiza vizuri sana hapa. Maanake hatuwezi kuja kanisani vile nimesema tufanye sarakasi nini, twende twende, tukifika pale nje tabia za kawaida tuko nazo, ama hatuna ile imani ya kusababisha mambo ifanyike. Leo nimekuja na hii ujumbe ili nikusaidie kiwango ya kuinua imani, ndio mambo yaanze kufanyika kwa maisha yako. And the Bible inasema ya kwamba mwanamke huyu alikuja kwa Yesu. In English inasema ya kwamba and Jesus went away from there into the country of Tyre and Sidon. And a woman of Canaan come out from those parts, crying and saying, "Have a pity on me, O Lord, Son of David. My daughter is greatly in trouble with an unclean spirit." But hakumpatia hanza. Hapa ndio tunakosea. Hata wakati mwingine ati unaweza kuongelesha Yesu, ati wakati mwingine unaweza ukaomba sana lakini usipate anza, haimaanisha kwamba uachie maombi hapo. Inamaanisha kwamba endelea kumtafuta huyu Yesu na kuinua imani yako. Sasa hapa ni iko hivi ya kwamba watu wanavunjikanga moyo kwa haraka wakati hawajafanyiwa kile kitu ambayo wanahitaji kwa maisha yao. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alisema hapana, hata kama hajanijibu, hata kama naongea na amenyamaza, nitaendelea kumsumbua tu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa bado anaendelea kutembea akienda mahali kule kwingine, na huyo mwanamke alikuwa pia anawafuata akisema, "Yesu, hurumia mtoto wangu. Yesu, hurumia mtoto wangu." Yesu alikuwa mjibu. Na Biblia inasema wanafunzi wakaambia mwalimu, huyu mwanamke sumruhusu tu aende. Yaani amwambie kitu moja, maana sikia. Tuna chako katika mahali hapo umefika. Mungu akupe kipaumbele ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Wewe ambaye umeingia hapa upate kipaumbele ya kubarikiwa, upate kipaumbele ya kuponywa, upate uponyaji. Hata kama wengine watapona, lakini wewe ukuwe kipaumbele because unampenda Jehova. Kuna wakati mwingine utaenda kutafuta kazi lakini unyamaziwe. Haimaanishi ya kwamba ndio imeisha, inamaanisha ya kwamba uendelee kuingia kwa hiyo ofisi, Uendelee kutafuta hiyo kazi, haimaanishi ya kwamba ukinyamaza. Kuna watu wako hapa wameapply makaratasi yao lakini hawajajibiwa, haimaanishi hutajibiwa. Leo naomba ya kwamba ukainua imani yako, sema kuinua, kuinua. King'o king'o mpaka lazima nibarikiwe. Mtumishi wa Mungu Yakobo alipokuwa anaenda kwa Laban siku moja pale usiku, akawa amelala pale kwa jiwe. Na Biblia inasema ya kwamba malaika, na hakukuwa malaika, alikuwa Mungu mwenyewe. Alipokuja pale, Yakobo akamwambia kwamba sitakuacha mpaka unibariki. Na anasema kwamba akafanya vita, akamkatalia mapacha yake, akashika akasema hutaenda mpaka utakaponibariki. Watu ambao wanajua kuinua imani yao watabarikiwa, hata kwa mazingira mabaya utabarikiwa. Mume wako anaweza kuwa ni mbaya sana, mume wako anaweza kuwa anakunywa pombe, mume wako anaweza kuwa ni mwanyaji, lakini ukiinua imani yako uanze kuamini zaidi, hiyo roho itamwachilia. Au sikia. Alipoambiwa kwamba hatapatiwa, alimwambia na hata umbwa hawa ambao umesema na wao wanakulaga ile imeanguka hapo chini. Aki Mungu wangu, hata nisipopata hiyo ya ukweli, lakini hiyo imeanguka tu bado ni baraka. Yaani huyu mama ako ready anasema ya kwamba yaani bora tu nibarikiwe, yaani sio lazima ile ya meza, lakini nimeanguka, hata ikianguka, hata nikipata nimeanguka nisaidie. Yaani tupate watu ambao watasema kivyovyote lazima nibarikiwe. Naendelea kuinua imani yangu hata kama watu wamenidharau, wameona mimi ni ovyo, imani yangu nitainua tu. Hata kama biashara yangu iko chini, hakuna kitu napata, sitaifunga hiyo biashara. Nitaanza kuinua imani, nitaanza kuiombea, nitaanza kutembea nikiongea hapo kwa biashara. Wakati unainua imani, Yesu akiwa mbinguni anasikia hiyo imani, anatuma msaada. Leo naomba kwa jina la Yesu, wale watu watainua imani hapa wabarikiwe kwa jina la Yesu. Ni wewe tu sibadilishi. Wakati unaambiwa no, unaambiwa nitarudi tena, ni kwa pale pale. Mwanamke alisema hata kama sio ya meza ile imeanguka, nipatie hiyo. Yaani kiwango yako ya kubarikiwa, kiwango yako ya kuinua imani, kiwango yako ya wokovu, kiwango yako ya kuinua imani, kiwango yako ya ndoa, kiwango yako ya kuinua imani, kiwango yako ya biashara, kiwango ya kuinua imani, kiwango ya kutumika. Mtu ambaye amedharauliwa, huyo leo ndio anaponywa, ndio anapata kila ambacho alikuwa anakosa. Ule mtu ambaye yuko mdhaifu leo ndio anapokea kila alikuwa anataka katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya hawa watu ambayo wako hapa, ile mambo tulikuwa tunasema mama rafiki, katikati ya hawa watu vile mmekaa, ati wakati unaenda kutaka usaidizi kwa mtu mmoja ama kwa Kevo, na labda uko na hakika karibu na wewe ndio umekuja kutaka usaidizi kwa huyu, na huyu aone sana unamfuatafuata Kevo, naambia bwana wewe anakufuatafuata. Vitu ambazo unaviona si za maana kwa maisha yako, vianze kuviona vya maana kwa maisha yako. Inawezekana na itawezekana. Inua imani yako, na unasema hapo nataka vitu zinaanza kuingia, lakini ukikuja hapa tu, Bwana asifiwe, amen, nitakuwa pamoja na nyinyi. Kuombewa mtoto mapepo ilimtoka tu bila kuwekewa mikono, mtoto alipona tu. Leo nataka kwa jina la Yesu Kristo, hata kama utawekewa mtu mikono, yale chochote ambacho kimekaa kwa maisha yako, kimekaa miaka mingi, kiondoke katika jina la Yesu. Kila ambacho kilitumwa kutesa maisha yako, tutakapokuwa tunaomba, kiondoke katika jina la Yesu. Biblia inasema namna gani? Na nitakuonyesha watu wengine ambao waliinua imani yao. Unasikia mtu kama Ibrahimu. Ibrahimu aliinua imani yake. Imagine tunaambiwa sauti tu, hujaona mtu anakuambia, lakini umelala hivi na Mungu anakuja anasema, Ibrahimu, Ibrahimu, nataka utoke hapa kwenu wewe na bibi yako uende mahali ambapo nitakwambia.
Na Ibrahimu anasikia sauti ya Mungu na anaanza kufunga mifirako baki nini nini, hata mzazi anamuuliza unaenda wapi? Anasema, Mungu ameniambia niende. Huyu mtu ni mwendawazimu. Ameinua imani yake kiwango ya juu kumwamini Mungu, na anajua kila kitu anafanya Mungu ako na uwezo wa kumfanyia. Na hivyo ili ionekane itasimamishwa hivi. Huyo mama alisema namna gani? Yesu akajibu, sikutuma ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Hapo huyo mama akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie. Yesu akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Ukweli mkubwa, wewe hujaitwa majina mabaya, lakini si wewe unakasirika tena vitu ndogo ndogo. Amen. Uitwe maskini, lakini baadaye ukimtafuta Bwana ukuwe tajiri. Mtu akikuita maskini usikasirike, mtu akikuita mgonjwa usikasirike, lakini baadaye watakuona ukiwa na afya. Leo natamka kwa jina la Yesu, majina yote umeitwa yataondolewa na upatiwe majina mazuri. Majina ya udhaifu itaondolewa, majina ya umaskini itaondolewa, majina ya magonjwa itaondolewa, majina ya umalaya itaondolewa, majina ya ulevi itaondolewa. Utapatiwa majina mazuri, majina mazuri. Hapa hapa nikuombee, nikupatie nguvu ya kuinua imani. Sikia, wacha stress na vile mwaka inaenda, wachana nayo, wachana nayo, uko mzima. Moja ni sababu ya kumwambia Bwana asante. Maanake hata wewe uko na ndoa yako, na wengine ndoa ziliisha Januari,